Leo nataka niwaelezee kidogo katika kipengele cha swala la stuntman. Stuntman ni watu ambao huwa hawajulikani sana kama wale mastelingi wao wanaowafanyia hizo stunt. Mfano, najua wengine mnaweza mkawa mjajua ninaposema stuntman namaanisha nini. Stuntman huwa wanakuwa, ukiangalia movie, filamu ya mapigano, unakuta Sterling kafanya kitu ambacho tunajua wafuatiliaji tunakuwa tunajua kabisa kwamba Sterling huyu hawezi kufanya hiki kitu. Lazima kuna mtu ambaye ana mavazi yanayofanana na yule Sterling amefanya kile kitu, na Sterling anazidi kuonekana noma kwa sababu yule stunt anakuwa amefichwa, anafanya katika kufichwa ili aonekane aliyefanya kile kitu ni yule Sterling. Sasa na stunt sio hapo tu, sio tu kwenye kumfanyia mtu tu ndo stunt, hapana. Pia unakuta hata kuna wale wanaokuja tu, wale wa kupita wale, kapigana, kapigwa ngumi, kaangukia kwenye pipa, kaanguka chini, kapigwa ngumi, kazunguka, kaangukia, kajibamiza kwenye ukuta, kaanguka chini. Wale wote ni stunt. Sio lazima stunt awe anavaa nguo za mtu ili afanye jambo. Stunt ni hayo yote niliyoyazungumza. Na nitatoa mifano. Stunt kama stunt lazima uwe vipi? Stunt ujue vitu gani? Stunt ufanye nini? Stunt, wewe kama stuntman au kama mtu ambaye unataka kuja kuwa stuntman kama mimi nilivyo, unaweza ukafuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ukaona kabisa kwamba mastanti hao waliotutangulia, mastanti wa mbele huko huwa wanafanya nini mpaka wanaweza kufanya mambo makubwa kiasi hicho. Sasa kwa mimi, ili na wewe sasa utumie muda wako kufuatilia kipindi changu, inabidi nikueleze ufanye nini ama ufuate njia zipi ili uweze kufanya mambo yote hayo kama stuntman. Kwa hatua ya kwanza, stuntman lazima ujue kupokea. Kupokea namaanisha kupokea tangia unapopigwa mpaka unapoanguka chini. Tangia unapopigwa mpaka unaanguka chini. Kitu kingine lazima ujue kupiga mapigo ambayo ni changamoto kwa hali ya kawaida mpaka wakuhitaji wewe. Yeah. Stuntman hutakiwi kuwa na roho ya uoga. Stuntman unaruka popote tu. Stuntman unaruka popote, unaanguka, lakini sasa sio kuanguka popote basi wewe unajitupa tu, hapana. Kuna njia zake ambazo huko baadaye tutaelekezana kwamba bwana, hapa unaanguka vipi, hapa unapigwa hivi, unapokea vipi, ukifanya hivi inakuwaje, na pia ni mazoezi gani ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuweka mwili wako ukawa mwepesi, ukafanya nini kuweka mwili wako ukawa fiti, kujifunza aina ya mapigo magumu ambayo katika filamu yatakuhitaji uje uyafanye wewe endapo Sterling atashindwa. Na mfano, labda nikupe mfano wa filamu ambazo tunazifahamu wengi tu, unajua tunazifahamu, zimetumika sana na mastuntman, hasa katika upande wa filamu za masuperhero nitazizungumzia. Superhero tumeona, nadhani wote tunaijua Captain America. Captain America ni movie nzuri na tunaona Chris Evans anafanya mambo ambayo ya kushangaza kweli, ukiachana na effect akiwa anapigana. Tumeona Chris Evans katika Avengers Age of Ultron alipigana akaruka corkscrew. Sasa unaweza ukajiuliza, ina maana Chris Evans anaruka sarakasi? Hapana, Chris Evans haruki sarakasi, ila tu pale ndipo sasa kunakuwa na mtu ambaye amevaa nguo kama zile zile. Kinapofika kile kipengele cha corkscrew, basi anatoka Chris Evans, mtu anaingia anaruka corkscrew. Yeah. Tumeangalia Spider-Man Far From Home, Spider-Man Homecoming, Spider-Man namba 1 mpaka namba 3, Spider-Man No Way Home. Tunamuona Tom Holland anafanya zile swing, anabembea yani katika ule uzi wake wa spider, ile web, huku akifanya mbwembwe mbalimbali, anaweza akatoka kwenye web hii kwenda kwenye web ile kwa kujipindua juu, kujigeuza geuza. Sasa ile kuna effect na kuna ambazo zinafanyika kweli ili kuleta tester ya kuona, ya kuonesha ule ubinadamu. Sasa pale katika kuonesha ubinadamu ndo Tom Holland yule Spider-Man Ana stunt wake ambaye huyo stunt wake anafanya zile swing live, ana uwezo kweli wa kubembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapo ndo unapoona sasa kumbe mastanti huwa tunakuwa na vitu vya ajabu sometimes, lakini vyote hivyo vinatokana na mazoezi na wewe utayari wako wa kukubaliana na swala la kuwa stuntman. Yeah. Sio stuntman kwamba tu unalazimishwa bwana wewe kuwa stunt. Ah, huwezi, hamna mtu anayekulazimisha kwamba wewe kuwa stunt. Wewe mwenyewe ni kitu ambacho kinatoka ndani ya roho yako, ukikifanya una feel happy. Ndio maana watu wanakuwa na uwezo wa kuwa mastuntman wazuri wazuri sana. Na ukiangalia hata katika filamu ya nani ya Tony Jaa, watu tunajua Tony Jaa anapiga, Tony Jaa anaruka, lakini sio vyote atafanya yeye. Yeye duniani hapa hawezi vitu vyote, na ndio maana kama umeona Triple Threat mle unamkuta Tony Jaa, Scott Adkins, Iko Uwais na Tiger Chen. Mle kuna sini ambazo mastanti wamehusika. Hata Undisputed ile ya Boyka, utaangalia ulingoni utasema sasa pale imekuwaje? Mbona pale hawajavaa nguo, kwamba stunt alivaa nguo labda nini? Hapana, Undisputed nayo kuna mtu ambaye anafanana na Scott Adkins na anafanya miruko tofauti tofauti ambayo hata Scott si ajabu haiwezi, au hata kama yule Sterling anaweza akawa anaweza kufanya ile kitu, lakini inaweza ikawa ni hatari. Director akaona kwamba sawa, we unaweza kuruka gorofa hili mpaka lile, lakini ukiumia ina maana movie itasimama. Sasa ili kuepusha hilo, hebu stunt aje aruke kutoka gorofa hili mpaka lile, kwa sababu stunt akiumia atatafutwa mwingine, movie itaendelea, Sterling bado yupo. Yeah. Oh, sio kwamba kila kitu Sterling anakuwa anashindwa. Ila muda mwingine wanaepusha hiyo kwamba Sterling anaweza akaumia, alafu movie ikasimama. Kwa hiyo ndio maana Sterling atatulia, atafanya stunt. Na kitu kizuri kikubwa kwa mastunt wengi, watu wanawapendea mastanti kupokea asilimia kubwa. Asilimia kubwa ni kupokea. Nakupa mfano, kwa mfano stunt Josh Fred, yeye nampenda sana yule jamaa katika kupokea na kufanya mianguko na kupiga pia yuko vizuri, ila katika kupokea na kufanya mianguko huwa ana mianguko ambayo inavutia sana. Nadhani wote tumeiona Evil what Army of the Dead, ya Army of the Dead ambayo yupo Batista, ya Batista yupo mle na Josh Fred yupo ambaye amecheza stunt yeye akiwa kama zombie lile zombie. Nadhani mmeona shughuli ya Josh Fred yule zombie alivyokuwa akikichafua mle ndani na akipigwa na pia anavyopiga, yani unapenda yani ni nzuri sana. Kwa hiyo mastuntmen wanakuwa ni watu wa muhimu sana katika movie. Movie nyingi nyingi nyingi, yani hakuna movie ambayo unaijua wewe imefanyika Hollywood au wapi ya action, hata Tanzania za action. Ila sasa Tanzania ni somo lingine, kwa sababu Tanzania sio wote wanaojua kutumia stunt. Wanajua kwamba stuntman yupo, ila unamtumia vipi? Mtu anatumika stuntman, anapigwa shoti, mnaona kabisa kwamba mbona hapa anavyoanza kuruka, alivyofika juu amekuwa ni mtu mwingine, anatua chini. Sasa hiyo huwa haitakiwi, na ndio maana unaona wenzetu mtu hata kama awe uchi anapigana uchi, Scott Adkins na kichupi tu kwenye ulingo, lakini pale stunt ikafanyika na uweze ukagundua kwamba pale kuna stunt. Kwa hiyo pia stunt nayo ina utaalamu wake katika kuishuti. Kameramani, director ana utaalamu wake kwamba anajua nikifanya hivi, nikipiga hivi, huwezi mtu ukaelewa. Kwa leo tuishie hapo. Sasa kipindi kijacho mimi mwenyewe nitafika maeneo mbalimbali nikuoneshe kwamba bwana, ile swala nilokuwa nasema inapokelewa hivi ili inoge, ndo hivi sasa. Nitapigwa aidha nitapiga, utaona mwanguko unavyokuwa. Kama ni juu kusema sasa kwamba bwana tunaruka katika gorofa hili mpaka gorofa lile, magorofa mengi sana hapa Cape Town. Tutaenda juu kwenye magorofa, nitaruka kutoka gorofa moja mpaka gorofa nyingine ili uone. Je, sio tu tunaishia kuongea, na vitendo pia. Stanti unapita kwenye moto, moto unawaka. Yote hayo tutafanya, tutawasha moto, nitapita kwenye moto, tutatembea juu ya kamba, tutafanya mambo mengi zaidi ili kuzidi kukuaminisha na kukupa motivate wewe ambaye unataka kuwa stuntman. Yeah. Kwa leo Nahisi inatosha, tuishie hapo. Tutakutana kipindi kijacho.